Falamos com imagens diretas do estádio Santiago Bernabéu, um dos templos sagrados do futebol mundial, campo do Real Madrid, em Madrid, na Espanha. Para que você tenha uma ideia, já recebeu 4 finais de Ligas dos Campeões. Já está marcado para o próximo ano, já teve final de Copa do Mundo, e aí nós já estamos nos vestiários.
Real Madrid wameweka rekodi mpya baada ya kufuzu katika hatua fainali ya klabu bingwa barani Ulaya ikiwa ni mara 16, huku Zinedine Zidane akiwa kocha wa kwanza kufuzu katika hatua fainali hizo ikiwa ni mara ya tatu mfululizo baada ya Marcelo Lippi kwenye miaka ya 1996 na 1998. Ilichukua dakika 3 kwa Joshua Kimmich alionyanyua kwenye viti mashabiki wa Bayern Munich baada ya goli lake la utangulizi, goli ambalo limemfanya Kimmich kuhusika katika mabao 7 ya Bayern Munich katika michuano hiyo msimu huu, akifunga magoli 4 na kutoa pasi 3. Goli la kusawazisha la dakika 11 la Karim Benzema limekuwa goli la pili msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kufungwa baada ya kupigwa pasi nyingi 28, ambako ni bao la Lucas Digne pekee ndilo ambalo zilipigwa pasi nyingi kuliko hili zikipigwa pasi 29. Karim Benzema alifanikiwa tena kuongeza bao la pili kunako dakika 46, na hili likiwa ni mara yake ya kwanza kufunga magoli mawili katika mechi moja ya Champions League tangu afanye hivyo mara ya mwisho katika mwaka 2004 ikiwa dhidi ya Schalke 04 ya Ujerumani. James Rodriguez anayechezea kwa mkopo katika klabu ya Bayern Munich katika dakika 63 aliufanya ubao wa matokeo kusomeka magoli 2-2, na sasa anakuwa mchezaji wa saba katika historia ya michuano hiyo ya vilabu barani Ulaya kuwahi kuifunga pamoja na kuifunga Real Madrid. Real Madrid sasa wanafuzu katika hatua hiyo ya fainali kwa magoli ya jumla 4-3, wakisubiri mshindi kati ya Liverpool na AS Roma kukutana katika fainali huko mjini Kiev. Na polisi katika jiji la Liverpool wametoa ulinzi maalum kwa kumpa askari wa kumsindikiza nyota wa kikosi cha Liverpool Mohamed Salah. Salah, raia wa Misri, pamoja na ulinzi wa timu atalazimika kuongezewa askari mmoja ambaye alimsindikiza yeye wakati kikosi hicho kikiingia kwenye uwanja wa ndege katika jiji hilo. Liverpool ilikuwa inaondoka kuelekea Italia ikiwa ni kwa ajili ya mechi yao ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Roma. Salah aliongezewa askari kutokana na kiu ya mashabiki kutaka kupiga naye picha, jambo ambalo lilisababisha hali hiyo. Majogoo hao wa jiji wa Liverpool wameonekana wakifanya mazoezi ya mwisho asubuhi ya leo katika kampeni yao ya kuhakikisha wanatinga fainali ya michuano hiyo, ikiwa ni miaka 13 imepita tangu kutwaa ubingwa huo katika mwaka 2005 walipofanikiwa kuifunga AC Milan pia ya Italia. Roma wataingia katika dimba lao la Stadio Olimpico wakiwa na kumbukumbu ya kipigo cha magoli 5-2 walichokipata uwanjani Anfield katika mchezo wa kwanza, hivyo wakilazimika kutumia juhudi na nguvu kubwa ili kupindua matokeo hayo kama walivyofanikiwa katika michezo yao ya mtoano katika hatua 16 bora dhidi ya Shakhtar Donetsk na ule wa robo fainali dhidi ya mabingwa wa Hispania Barcelona. Lakini yote kwa yote ni dakika 90 za mchezo huo utakaoanza saa 3:45 usiku huu ndizo zitakazoamua mshindi atakayeweza kuungana na Real Madrid katika fainali ya mwaka huu huko jijini Kiev. Nikiripoti habari za michezo kimataifa, mimi ni Hamisi Mohamed, ZBC.